Benki ya CRDB kupitia taasisi yake ya CRDB Foundation imeingia makubaliano na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na idadi ya watu duniani UNFPA wa miaka 2 ya kuwawezesha vijana, wanawake katika huduma za kifedha na ujasiriamali na kuwapatia mafunzo na mahitaji wezeshi. Mwanahabari Lisungu David Kambona ana undani zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Akizungumza hii leo jijini Dar es Salaam katika makao makuu ya benki ya CRDB, mkurugenzi mtendaji wa CRDB Foundation Tuli Mwambapa amesema wameamua kuungana na UNFPA kutokana na aina ya kazi wanayofanya kufanana katika utendaji. CRDB imeona ni vyema kuunganisha nguvu na shirika hilo. Ameongeza kuwa mradi huo utakaogharimu dola 300,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 800 za Kitanzania wataanza katika mikoa mitatu ya Tanzania bara ikiwemo Kigoma, Dar es Salaam na Dodoma, ukiwa na lengo la kuwasaidia vijana wanawake waliopo katika rika balehe na mazingira magumu ikiwemo ukosefu wa elimu, huduma bora za afya na ajira,
ambazo ni kupunguza changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira, kuongeza ujumuishi wa huduma za kifedha, kupunguza ukosefu wa elimu ya fedha, kupunguza mimba za utotoni, kupunguza ukatili wa kijinsia na mwisho kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yani VVU. Kwa kuanzia, kama kakaangu Mark alivyosema, mradi huu utagusa mikoa mitatu ya Tanzania bara ambayo ni Dar es Salaam, Dodoma na Kigoma. Kutokana na malengo haya, ushirikiano wetu na UNFPA utajikita kwenye maeneo mawili ya msingi. Eneo la kwanza ni kutoa elimu na maarifa ya kujitambua kwa vijana walio shule na walio nje ya shule. Maarifa haya yanahusu pia mafunzo juu ya huduma rafiki za afya, unyanyasaji wa kijinsia na jinsi ya kuepuka na namna ya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi yani VVU. Eneo la pili ni kutoa elimu ya fedha ya ujasiriamali kwa vijana na mabinti.
Kwa upande wake, Dr. Warren Bright, meneja ya mawasiliano wa shirika la Umoja wa Mataifa linalojishughulisha na idadi ya watu duniani UNFPA, ameelezea namna shirika hilo lilivyojipanga kutekeleza makubaliano hayo na benki ya CRDB.
Tumekusudia kuwafikia vijana hawa katika maeneo hususan kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, wasichana na watoto. Na katika ukatili wa kijinsia tumeangalia kwenye upande pia wa kutokomeza mambo ya mimba za utotoni lakini na ndoa za utotoni. Lakini tumeangalia kuwawezesha vijana katika masuala ya ujasiriamali, tukiamini kwamba vijana hawa wa kike watakapowezeshwa katika masuala ya ujasiriamali wataweza kukombolewa kwenye changamoto ya umaskini na kuweza kuwaepusha pia na vile vitendo ambavyo vingeweza kuingiza katika ukatili wa kijinsia.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.